Kila mmoja aseme leo ni ya kwangu. Amen. Kwa sababu hiyo ndio imeipata katika nyumba ya Bwana. Naye mtumishi wa Mungu ametayarishwa akupatie kile chako ambacho umekipata mahali hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Alafu mic
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Mwokozi. Mko wazima kweli?
Ndio.
Mumeamka salama? Mumeamka mkijua mwaenda wapi wapendwa? Kanisani kufanya nini? Kumwabudu Mungu mkiwa kama mmemwagiwa maji ya baraka. Changamkeni wapendwa, kila wakati nawaambia unapoingia ikachangamka. Haleluya. Kwa sababu wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja kuangalia kanisa liko vipi? Umekuja kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe peleleza moyo wako mpendwa. Kujiulize leo umekuja kufuata neno ama umekuja kufuata maneno. Bwana Yesu asifiwe. Neno leo lianguke ikiwa ni moto moto wapendwa. Na neno linaposhuka halirudi bali linarudi na wale waliokubali. Bwana Yesu asifiwe. Linaposhuka ilikuwa lako linakuwa lako mpendwa. Haleluya. Haleluya. Amen. Hapa ni Jerusalem, mji mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mji usiotaka uchafu wapendwa. Haleluya.
Amen.
Mji usiopenda usharati hata mambo yasiyofaa. Haleluya.
Amen.
Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kumtakasa Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Takasa nafsi yako, neno liweze kuingia sambamba. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Umefanya kazi siku ngapi? Ni siku moja tu Mungu anataka tu. Umwachie yeye kuanzia asubuhi saa 11. Mpaka tusiulize ibada itaisha saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumwabudu na kumtafuta kwa roho na kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kumtafuta kwa bidii mpendwa. Tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni si kula na kushiba, bali ni kujinyima, kufunga na kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na matendo mema.
Amen.
Tumehubiriwa kuanzia mhubiri wa namba 2. Tumekuwa na Sunday school service, tumeenda service ya vijana imeisha. Tumepata baba yetu ametulisha neno lingine nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mpendwa, umekuja kutafuta neno ama umekuja kutafuta wanadamu?
Hallelujah.
Jiulize mwenyewe na unijibu, sitaki kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Peleleza moyo wako mpendwa, niweze kupata neno, neno likurekebisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu. Mimi ni hivyo ndivyo nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio Yesu amenitengeneza. Haleluya. Na hiyo sauti nayetumia nimetoa kwake. Haleluya. Kwa maana ameniokota nikiwa kiombo sifai, kaniambia njoo pande. Bwana Yesu asifiwe. Na umeambiwa na baba yetu wa kiroho, huacha usharati. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi. Mungu analisema alipendi na alipendi ndani ya. Yaani unapokuwa umeokoka na tunakuwa mwili ni hekalu yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoifanyia usharati jiulize waenda wapi? Tena mimi kitu nachukia ni wa mama. Sijasikia mzee. Haleluya. Kwanza nimeuliza msomaji, wazee nao wanaume wako. Sijaona hiyo kitu ikisoma. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wenzangu, pelelezeni mioyo yenu, mienendo zenu, roho zenu, zisiwafanye mkaingia kwa tamaa za mwili. Haleluya.
Amen.
Unapokuwa umeokoka okoka kabisa. Haleluya.
Amen.
Ndio tuweze kubarikiwa manyumbani, tubarikiwe mashambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua injili ni tamu. Unaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaenda kusoma kitabu cha Kumbukumbu, lakini kabla hatujasomewa, Dada Ludes niombee.
Asante Baba Mtakatifu, Mungu ishie utawalaye, Baba utendaye makuu ya ajabu asubuhi ya leo Bwana, tunakuregeshea sifa na shukrani zote Baba, maana imekupendeza Bwana tukaingia katika hekalu lako Mfalme, ni kwa ajili ya kuja kusikia kutoka kwako Baba. Nasi Bwana tunanyenyekea mbele zako tukijua Bwana hatuenendi jinsi kupendezavyo, lakini Baba unasema ni heri yule anayeghairi makosa yake, maana Bwana unaenda kusamehe. Majira haya Bwana unaenda kunena nasi kupitia neno lako Mfalme. Tazama mjakazi wako Baba, ni mtumishi wako Baba yangu, ninamsogeza mbele zako Baba, akiwa amesimama na kibali ni chako Bwana, ukamtia mafuta yako, ukamimina mafuta yako mapya Bwana Yesu, kalina itaribosika ndani yake Bwana, Pokea sifa na utukufu.
Pokea Yesu.
Roho wa Mungu, karibu tamalaki. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini pamoja na kushukuru.
Twende katika kitabu cha Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa kwanza. Na kuomba unipe masikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sitaki urembo wako mpendwa. Sitaki unionyeshe sura yako vile umeipamba. Bwana Yesu asifiwe. Kile ninacho nacho, yani haja ya moyo wangu ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Upate kile kinaweza kusaidia ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina haja na mengi. Haleluya.
Amen.
Hata Mungu hana haja na huo mwili wako, ana haja na roho yako. Msomaji soma.
Amen. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo leo.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia neno. Naona wananiangalia sana.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, umeisikia kuanzia asubuhi, wenye wamerauka, wenye wanamcha Mungu wanajua siku ya Sabato ni siku ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamesikia neno la Mungu kwa ajili ya utuu, yani vile wamesikia roho yao inawasuta. Wanarauka asubuhi na mapema kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusikia maonyo, kusikia marekebisho ndani ya roho yako.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Ndani ya wokovu wako, ndani ya mwenendo wako mpendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumehubiriwa mambo mazuri sana. Mhubiri wa vijana amesema tamaa ya vijana. Haleluya, ya ujana wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani akupitia ujana inue mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na tamaa aina nyingi nyingi, lakini sasa ina wakati umesikia sauti ya Mungu. Mpendwa, kimbilia sauti ya Mungu aweze kurekebisha. Haleluya. Acha tamaa yenye sio faa inakuwa wache yani ukose mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia sauti ya Mungu. Uendapo ingia kwache kuongoze. Kifunguo cha maisha yako.
Amen.
Inafungua asubuhi, inafungua jioni. Haleluya.
Amen.
Zote sauti ya Mungu inakuongoza. Na utaona maisha yako ukifanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa bidii kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana umeambiwa kwa bidii.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hujaambiwa kwa unyonge mpendwa.
Amen.
Umeambiwa kwa bidii. Yaani watu yote ya duniani. Huwacha hata hiyo kazi yako unafanya kuanzia Monday mpaka Jumamosi. Siku ya Jumapili yako utafute Mungu kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Wacha yote tafuta Mungu kwa bidii. Hata kama niyo chai na kuchelewesha ndani ya nyumba, iwache mpendwa.
Amen.
Tafuta Mungu kwa bidii, usikie sauti ya Mungu inakwambia nini.
Amen.
Mungu anataka roho yako aiambie nini? Mungu anataka roho yako afungue nini ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na itafunguliwa kula na kunywa mpendwa, kwa ajili kwa neno na sauti yake kuongoze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utafunguliwa kwa ajili ya masengenyo na wivu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anataka bidii yako ya kumtafuta mchana na usiku. Usisinzie.
Amen.
Kesha ukiomba kwa ajili ya kutafuta Mungu kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Bwana Yesu atakutukuza katika mataifa yote ya duniani. Haleluya.
Amen.
Mataifa yako yamiliki kwa ajili ya kutafuta Mungu kwa bidii na kusikia sauti yake.
Hallelujah. Amen.
Unapotaka kwenda wapi, Mungu ako pamoja nawe. Unapotoka, unapoingia, maisha yake yanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakutukuza kazini mwako unapofanya. Utapata kibali hata kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kusikia sauti yake na kutafuta kwa bidii.
Amen.
Lakini unapokuwa mnyonge, utatembea na utatukuzwa na dunia. Bwana Yesu kana. Haleluya. Hata ukiingia Yerusalemu unaonekana wewe ni mbwa mwitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapotafuta Mungu kwa bidii hakika, ukiingia hata malaika wa Yerusalemu anakukaribisha. Haleluya.
Amen.
Unapoingia umepigana na usharati, yaani maisha isiyopendeza Mungu mpendwa. Unaona tu malaika wa Yerusalemu anakuambia karibu sana mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa na madoadoa mpendwa, hata unapoingia Yerusalemu utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yerusalemu ni mji mtakatifu. Hautaki madoadoa mpendwa.
Yes.
Unataka umtafute Mungu kwa bidii na kweli. Haleluya.
Amen.
Sio kuja kuonyeshana hapa mpendwa. Ni kumtafuta Mungu kwa bidii na kusikiliza sauti yake. Na mataifa yaweze kuyamiliki na duniani pia Kwa bidii.
Amen. Amen.
Ndio tuweze kuona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Yeye si mwanadamu.
Amen.
Utamchezea leo, kesho akwambie iko hivi. Mungu ni Mungu, habadiliki mpendwa.
Amen.
Na anaposema sitaki hili nataki kabisa.
Amen.
Ni ukubali uokoke na uache ya kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amen. Na baraka hizi zote zitakukujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa hata hizo baraka zitamiminika. Lakini unaposikia sauti ya Mungu Baba yako, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu muumba mbingu na nchi, unaponyenyekea mbele zake, na uweze kusikia sauti yake, na uweze kumwabudu kwa roho na kweli, bila kumchanganya na uchawi na uganga, hata baraka zake utamiliki. Haleluya. Utamiliki bila kipimo.
Amen.
Utabarikiwa vile utakavyo kwa ajili ya kunyenyekea na kutii. Mungu ni Mungu, habadilishi wala hafananishi na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya mpendwa.
Amen.
Lakini unapokuwa kaidi, husikii lolote. Ukiambiwa wacha usharati, wewe unazidi kufanya usharati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoambiwa wacha uzinzi, bado wewe unafanya. Haleluya.
Amen.
Hapa tuna baba wa kiroho mpendwa. Unapofanya uchafu wako nje, yeye anakukaribisha, lakini amekusoma. Haleluya.
Amen.
Unapokosa macho ya kindani, una ya kimwili, kubali yote unayoambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoambiwa acha usharati na wacha usharati uone mbingu.
Amen.
Unapoambiwa acha uchoyo na uzinzi na kutembea kwa waganga, kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya. Na utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani pia.
Amen.
Utabarikiwa utokako. Haleluya. Ni kwa ajili ya kutii sauti ya Mungu.
Amen.
Lakini unapokataa kusikia mkaidi, mbona unaona wewe ni wewe mwanamke. Ukijiona wewe baba ni wewe kwa sababu una huruma ndani ya nyumba yako. Kwa hakuna mwanadamu atagonga kwa mbingu. Isipokuwa ni Yesu peke yake. Haleluya.
Amen.
Yeye tena atafanya hukumu. Kwa sababu umekuwa kaidi, hutaki kusikia sauti ya Mungu. Hutaki hata kunyenyekea na kubondeka. Wanapokuja kanisani watu wanaomba wanaangalia. Umekuwa mwana gaidi mbona hutaki kusikia. Haleluya. Mapepo yanapotolewa yanaingia ndani yako. Kwa sababu hutaki kusikia mafundisho mtumishi anakufundisha. Anakwambia wacha usharati, wacha tabia zisizofaa mbingu. Wewe unawekelea tu unasema hata ongea, mimi nikitoka ni pale pale. Wewe dada si yeye.
Amen.
Unaharibu maisha yako mwenyewe mpendwa.
Amen.
Badilika. Uweze kuona Mungu.
Amen.
Badilika. Uweze kuona baraka kutoka kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutabarikiwa hata kwa uzao wa tumbo zetu. Haleluya.
Amen.
Tutabarikiwa ingiako tokako.
Amen.
Lakini umkiri Yesu anaweza.
Hallelujah.
Sio kwa kwenda kupokea mwanamke. Hakuna lolote atapokea wewe mwenzangu. Baba Yesu unaweza. Na wewe unatosha, ulikufa msalabani kwa roho na kweli.
Amen.
Sio useme nimeokoka niombee toba na kesho narudi kwa usharati. Si nimeokoka wewe unazidi kwa waganga. Unasema nimeokoka wewe unaonea mwenzako baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Chuki hata kufanya wewe ukose mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anayekuwa na chuki ni kama mchawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jifungue roho yako uweze kuona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe na nyumbani, ubarikiwe mashambani. Uingie kwa tokako. Haleluya. Hata shetani akiinuka na magonjwa hatakuona mpendwa.
Amen.
Kwa ajili wewe unajua Yesu anaweza.
Amen.
Unajua kwamba Mungu anakwenda kuinuliwa. Kwa maana ni yeye pekee, hakuna kulinganisha mpendwa. Haleluya. Ndio maana nastahili mtafute kwa roho na kweli, tena mtafute kwa bidii.
Amen.
Kwa maana yeye akiguruma hakuna hata mwenye atasimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mwabudu Mungu kwa roho na kweli mpendwa.
Amen.
Usifananishe Mungu na mwanadamu. Usifananishe Mungu na bwanako. Usifananishe Mungu hata na huyo jirani yako mnafunguliana milango. Haleluya. Mungu ni Mungu, hafananishi na mwanadamu jamani. Mungu naye akiguruma hakuna wa kupinga. Na akisema nakubariki saa hii, hata mchawi ainuke, utabarikiwa na utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuingia makanisa, utoke ili uende ile, utoke ili uingie ile. Wenzako utazunguka kwa sababu Tu. Haleluya. Pendwa. Unapoingia Yerusalemu zama, ujue mahali imeingia pako sawa hapo natafuta Mungu kwa roho na kweli. Utafunguliwa, utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho yako imeituliza unamtafuta Mungu. Umeacha dunia unasema kwamba nimerandaranda kama mbwa mwitu. Yerusalemu toka na nimepinda. Haleluya. Utaona baraka, utabarikiwa mpaka waseme umeingia kwa vyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wa Yerusalemu ni Mungu ule anayetengeneza mji mtakatifu. Haleluya. Na mji mtakatifu ni Yerusalemu.
Amen.
Fungua hiyo roho yako. Uwache kabisa baraka za Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yerusalemu nawarudia tena, haitaki uchafu mpendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna ananidanganya aliingia Yerusalemu akiwa msafi. Kila mtu, hata mimi nimesimama hapa nikusimulia yangu. Utasema "Nipishe nipite." Haleluya. Lakini nilisema hii yote ni ya dunia haitoshi. Wacha nimtafutie Mungu niache yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mama unasikia na macho, choma na maji moto. Haleluya. Haleluya. Na kama unajua wewe unataka ni wako. Haleluya.
Amen.
Isiingie ndani ya dhambi.
Amen.
Ya dhambi. Wazee wakitaka mwape kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hey. Msiingie kwa dhambi mkakosa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Eh. Na msipende sana kutumia neno alisema tusinyimane. Tusinyimane nini? Haleluya. Fuata neno, neno likurekebishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini chenye naomba tuingie ufalme wa mbinguni tukiwa wote. Haleluya.
Amen.
Tutubu kila saa, kila wakati.
Amen.
Tujitakase mbele za Mungu. Uingia kwa tokako mwambie Baba nisamehe, sijui nimekosa mangapi. Lakini usiingie tu vaa. Wewe umekaa unajua umetosha. Hujatosha mwenzangu.
Amen.
Kwa hiyo yaani safari, yaani hii safari ni nzito. Tena ni ngumu. Ni kutubu na kujikana. Haleluya. Kwa kila jambo. Si useme tu ule mama amesema kujikana kwenye maana. Ah ah. Hiyo ni ndoa takatifu tuliyobarikiwa na Mungu. Lazima tupendane na tutimize ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa hapa ndo mahali pana usharati. Haleluya.
Amen.
Hapa hapa ndo pana usharati viruka njia. Baba yetu wa kiroho amesema hapo hapo. Na imeniuma ni wanawake. Sisi ndio maibilisi shetani. Ukiingia kanisani wa kubomoa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutubu. Tusimame na injili na isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ndio tulikuwa kwanza kujua Yesu amefufuka. Lakini tena sisi ndio tunatajwa kwa vitabu ni wenye dhambi. Jiulizeni sana. Pigani moyo wako konde. Ulize Mungu naenda wapi? Mungu mwenyewe atakuonyesha. Kula na kushiba ni kujinyima.
Chako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utabarikiwa takapu lako la kukandia unga. Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa kazini mwako wewe.
Amen.
Utainuliwa kwa matendo yako mpendwa.
Amen.
Utainuliwa kwa kutoa sadaka yako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utainuliwa kwa kukosa kuibia Mungu hata fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kapu lako litazidi kuinuliwa mpendwa. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Haleluya.
Amen.
Utabarikiwa utokako, utabarikiwa uingiako. Haleluya. Kwa ajili ya matendo yako mema.
Amen.
Lakini unapokuwa unaibia Mungu, ndio unasema yeye ni mwana Yerusalemu. Na kweli umeokoa, umebarikiwa, hata sadaka kwambia Mungu asante. Huwezi toa, unasema hii Yerusalemu imebarikiwa. Mimi siwezi toa. Hakika utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa hata kile kidogo itachukuliwa. Haleluya. Kwa hivyo tulinde sana baraka za Yerusalemu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hapa pana baraka, pana baraka tele. Haleluya.
Amen.
Ni wewe tu na matendo yako. Jiulize, jioje mwenyewe. Tendo gani unaweza kufanya baraka zikupite? Haleluya.
Amen.
Tendo gani itafanya wewe hata Mungu akose kutambua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jirekebishe mpendwa.
Amen.
Unapopita kokote unaona tu baraka zinakuandama. Anza kusema ule mama ameingia kwa udevu. Mwambie la hasha, ni Yesu wangu, nilimuinua na nikamtukuza nikamwambia karibu ndani ya maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Unapomkubali ndani ya maisha yako, yeye hakuna inayemshinda. Yeye ni simba wa Yuda, ananguruma kila kona yote. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga.
Amen.
Anawapiga na wanafunguliwa, wanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kutii na kunyenyekea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiogope mchawi kwa sababu unapomuogopa na atazidi kufinya. Haleluya. Wewe mwambie Yesu anatosha. Usikatae kufikiri umeokoka. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Sikiza dadangu. Nikakutana mwana Yerusalemu hata hapo hapa ananiangalia. Mimi asifiwe Yesu, asifiwe Yesu dada. Alifanya tu. Haleluya! Kwa nini unamwonea Yesu haya? Na mimi ni dada yako wa ndani ya kanisa. Na tuko msafara kwenda mbinguni. Na mimi nimekwambia asifiwe Yesu. Na watu wamejaa pale. Salamu alaykum. Bwana nijibu nami nijisikie. Nina mwenzangu nakaa kama mjinga. Alikataa mimi nikasema amen. Huyu Yesu napokea sifa. Haleluya. Haleluya. Kama watu wakaniangalia, lakini sina shaka. Niwaambie Yesu anaweza. Anaweza. Asifiwe Yesu. Usione Yesu haya. Utabarikiwa. Kopo lako la kukandia unga litabaki pale pale. Likiwa limekaukiwa mna lolote. Lakini unapomsifu ukimwabudu kwa roho na kweli, anazidi kukuinua kwa matendo yako mema. Haleluya.
Bwana adui zako wainukao juu yako.
Haleluya. Huyo Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wa mabwana. Hata waume wako hapa, mna Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa mabwana mwenye asipenda yeyote. Haleluya.
Amen.
Anapoinuka ndani ya maisha yako, hata adui ainuke. Hakuna lolote litatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimkiri kwa roho na kweli na anaweza. Lakini si kumuonea haya. Ukiwa kanisani unasema Yesu amen. Lakini kutoka hapo mlango naambia Yesu nyuma tutakutana Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaomba sana dada yangu. Utaomba sana ndugu yangu.
Amen.
Usimwache. Kila mahali uingiapo mwambie Yesu anaweza. Haleluya. Sio kwa pilau unaenda kula tauni tauni za Waislamu za Ijumaa mapilau pilau yaani misemo ya upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwa pilau hata Yesu umemweka nyuma. Wachana pilau, tangaza injili songe mbele. Haleluya. Anakwambia hutakosa kula na kunywa, naye mtumania yeye. Haleluya. Naye atakupigania nao madui. Wewe utabaki ukishangilia shangwe na nderemo, akiwabonda bonda akiwavunja kwa sababu wewe umemjua yeye anaweza. Haleluya. Haleluya. Lakini wengine mnaenda kula pilau mpaka mnaacha Yesu kwa sababu ya mula kula leo na shiba, kesho unakunywa. Asifiwe Yesu. Chakula kinafanya unasahau Yesu. Unamwonea haya huyu Mungu. Unamwonea mwenye alitoa kwa mitego ilishinda mwanadamu. Anamwonea haya aliyokutaka kutoa kwa mitego iliyoshinda baba yako na mama yako. Bwana nionekane. Najua kwamba Yesu anaweza. Haleluya. Yeye anaweza. Kama uamini niulize mimi anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mali amenitoa kwa mwanadamu anaweza nitoa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unapoingia mahali hapo unajua Yesu anaweza. Wewe simama. Usitingishike na lolote.
Amen.
Hata kutana na wenye wamena vitumbo 10. Enda nao sababu ndiye Yesu anaweza. Tingishe. Kwa sababu yeye ni simba. Unapokuwa nao lakini unapomkaa naye anakuwa mdhaifu. Haleluya.
Amen.
Usiwe na shaka mpendwa. Wewe simama gangari. Lakini kwa kujikana ya matabia zote, yatakaa ndani yako na kutumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuwa na hizo takataka, utamuita sana. Miaka 40 unamuita tu. Miaka 50 usharati na wewe naye anakuambia mimi niko kando. Wewe niite tu kwa mdomo lakini kwa roho yako siko. Nani utazidi kuniita ila hakuna baraka. Haleluya. Lakini ukijikana, hakika Yesu unamwona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Malizia.
Fanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Watatokea. Amen.
Endelea.
Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Asifiwe. Umeambiwa adui Wote. Sasa ndio wanawarudisha tena warudi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hutaki kusikia mwito wa Mungu. Haleluya. Sikia mwito wa Mungu. Na utafute kwa roho na kweli. Hapo ndio unapokuja, hako tayari kutimuana nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wameingia na njia moja tu wanatokea kwa wanatafuta hata madirisha wakipita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ako ndani yako, hawakuwezi.
Amen.
Wanatafuta kwa roho na kweli mpendwa. Sio kubatisha.
Amen.
Usiogope mtisho wa wanadamu.
Amen.
Wewe simama gangari na ujenge mwili wa Kristo. Haleluya. Kwa sababu yeye anaweza.
Amen.
Hakuna mwanadamu anaweza. Hata baba yako, hata ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata huyo baba yako anaweza kukukana kwa sababu umeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Akwambia wewe ni mwana kafiri. Mwambie sijali baba yako alinizaa. Na lazima nikupe heshima, lakini Yesu siwachi. Haleluya. Unaona hawa watu watatimuliwa kwa njia saba. Lakini unapokutana wakiingia na njia hiyo moja na watazidi kukaa hapo hapo. Haleluya. Hawatapita, watatoka. Kwa sababu pia wewe umeambia kaeni hapo. Lakini unapoamini Yesu anaweza. Na alikufa msalabani kwa ajili yako na mimi. Na unaamini yeye ndio mtenda yote. Hakika hakuna shetani atakaa ndani yako.
Amen.
Hakuna mchawi atakuwazia mabaya atakufikia. Hakuna mwenye atakesha kwa mganga akilala kwa kaburi atakufikia. Kwa sababu umeamini anaweza. Haleluya. Lakini Wakristo tunajichanganya. Wakristo imani tumeziweka chini. Inueni imani ya kumtafuta Yesu.
Amen.
Nanyi muone vile Mungu anatenda makuu. Si danganyi wala sistaki kujipendekeza, lakini Yesu anatenda.
Amen.
Anaponya magonjwa aliyoshinda hata daktari. Bwana Yesu asifiwe. Anakubariki. Una nyumba unapangisha kitu ukajenga nyumba, umejenga kwa nguvu zako. Ni kwa nguvu zake Mungu.
Amen.
Ndiye amekuwezesha umejenga ile plot. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwabudu kwa roho na kweli, azidi kupatia maploti zingine. Haleluya. Kwa sababu anasema unaponiomba mkate, sitakupa jiwe.
Amen.
Nitakupa mkate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye muombe Mungu kwa kweli, atazidi kubariki na matendo yako mema. Haleluya.
Amen.
Na matendo. Ukiwa you are single mother, kana usingo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilandelande. Na kama bado una hamu ya kuoa, wewe muombe Mungu. Kwa roho na kweli atakupa mume wako aliye mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidandie wanaume wa watu ukapata dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jikano, mwambie Yesu na ngoja wangu. Na kama hutaki, mwambie Mungu siri kabisa nikutumikia na kasiri hizo, sijui ni feelings, sijui ni nini, hizo takataka zitaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki ukimtumikia Mungu na uone baraka za Yerusalemu, uone baraka kushuka kutoka juu mbinguni, ubarikiwe mjini huko kwenu nyumbani, kuwa unasaidia mamako na baba yako. Haleluya. Ubarikiwe hapa town. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unalala kwa mkeka ununue mattress. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa huna kitu upate kiti. Haleluya. Lakini kwa matendo mema.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu, makofi mazuri sana. Amen, amen, amen. Sana. Mungu mtumishi akuzidishie na azidi kukupandisha katika viwango vya juu. Haleluya. Kwa sababu neno ambalo limetoka limenikumbusha mimi tayari. Haleluya. Limenikumbusha mwaka wa 2018 siku ya Jumapili ya kuanza kuokoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipoingia tu nikakaa kule nyuma. Nikasikiza venye watu wanahubiri. Hey, kwani ni mtu amepanga kunisema mimi ama ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani huo usherati wote unaotaka ilikuwa ndio sanaa yangu. Haleluya. Ilikuwa ndio mchezo kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa sugu kwa hiyo kitu. Lakini kila anapohubiri mtumishi nasikia kuna kitu kinakatakata, kinakatwa katwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua, nikakaa, nikauliza maswali akili yangu pamoja na roho yangu. Toka ni slimu. Naenda kila siku naosha mikono na swali mpaka hapa kuna ile alama nyeusi. Mbona sijawahi kuhubiriwa mambo kama haya? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana wale wote wenye vitambi, makanzu kibao meupe, pinki nini, hawajui njia za Mungu.
Lakini leo nimeona mtumishi, hata ukimwangalia hivi tunaendana kimwili, lakini ameongezeka yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu ambacho nilipata funzo, nilijua Mungu wa wokovu ni Mungu aliye hai. Haleluya. Nilijua ya kwamba Mungu wa wokovu kweli anapenda watu wake, na ukiwa umeingia, kama kuna kitu ulikuwa unakifanya, Roho wa Mungu wewe tayari anakutetea wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alinitetea mimi kule nyumbani nilikuwa sijulikani kama Hussein. Hiyo siku nilikuwa naitwa Hussein. Haleluya. Nilikuwa najulikana kama mosquito. Damu ya mtu mweusi, damu ya mtu mweupe, mfupi, mnene, kibonge, mosquito yeye mpaka aoje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipopata hii damu ya Yesu Bwana, nilibadilika jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoonja damu ya Yesu ilinibadilisha. Kusema ukweli, ukweli kabisa, ile siku kabla sijaokoka nilipokuwa naanza kuchumbiana na huyu mke wangu, alikuja kuona maajabu kwa nyumba yangu. Kufuli yangu mimi nilikuwa sifungi, ikafungika, ikafunguliwa na kufuli. Nilinunua vizuri, nikaigonga na nyundo kiasi cha kuwa ukivuta hivi inafunguka na ukifunga inafunga. Yaani yoyote akiingia pale au anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa wote ambao walikuwa wanaingia pale nimewawekea sign zangu. Lollipop iko pale, mgongo wa lollipop. Sasa akishika akiweka pale inaruka pa. Muulizeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa nimekuwa sugu. Nilikuwa nikitoka kazini nikiingia nataka nikute kuna mgeni. Haleluya. Nikitoka kazini nikiingia pale nikute kuna mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alinibariki na huyu mke wangu. Alikuwa yuko na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pata. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipofika kwa kanisa, mtumishi wa Mungu abarikiwe sana. Alihubiri habari zangu zati. Haleluya. Akanichoma kweli, vile viini vya usumbufu vikakufa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Vile viini vya usharati ambavyo vinasababisha mpaka yaani haya macho alikuwa hayatazami hivi. Niko hapa lakini naangalia njia hii, naangalia huku, huku naangalia huku, nasikiza sauti. Nikisikia sauti nyembamba najua huyu mwanamke anageuka tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa nimekufuliwa akili na usharati. Shetani alikuwa ameteka mateka kabisa anga yangu. Lakini nilipookoka niligeuka. Jamani, kusema hivi sio eti najisifu, ninahurumia wale ambao hawajaacha. Lakini kwa kuwa wameipata ukweli wa Yesu, nina imani ya kwamba wataachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna moyo ambao unasema, kuna nyimbo yao siku hizi, kuna wakati nilikuwa napita nikaona vijana wanacheza kweli kweli, lakini nikasikiliza ile nyimbo nikajua hii inawapofusha akili. Maana hiyo nyimbo hakuna maneno ya maana, unasikia tu sipangwingwi. Haleluya, sipangwingwi. Sasa wewe ukisikia neno hili la Mungu usiseme sipangwingwi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hili neno likupangie mipangilio ya kuenda kwa Baba. Haleluya. Usiseme sipangwingwi. Haleluya. Hayo ni mambo ya kuliza. Umeambiwa ya kwamba mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba utakaposikia sauti ya Mungu na kufanya bidii kuitii, basi. Bwana Yesu asifiwe. Sio mosquito sahihi. Mimi ni Samuel.
Si Samuel, ni Pastor Samuel.
Naam. Amen, amen, amen. Sahihi mimi ni Pastor Samuel. Haleluya. Na Mungu alinibariki na ule mke wangu alikuwa yuko na sababu. Sio yote na msifu, lakini amzidishie kile ambacho kilisababisha mpaka akanipenda mimi. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa napitia na kwao. Angalieni akili ambazo ni mbovu. Nilienda diskoni, haleluya. Huko kwao ndio kulikuwa kuna disco, lakini nikaenda kuchukua huko, yaani huko nikaenda kuchukua huko upande wa kwao na ninampitisha pale nyumbani kwao kabisa. Naenda naye upande wa kwetu, namwambia kwetu kuna disco na hakuna disco. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao waliniona pale nyumbani wakaja wakamuuliza wazazi wake, yaani wewe umekosa akili gani mpaka umeshikana na yule mtu? Yule mtu hasikii.
Nasikia anavuta bangi mpaka wazazi wake hawasikii. Haleluya. Hana maana kabisa yule, anapiga watu, utang'olewa nywele, miguu, macho, kila kitu wewe. Saa hii tunakuogopa kwa sababu umeshikana na jambazi sugu. Lakini usugu wangu ni wapi na wapi na Yesu? Uliondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Uliondolewa. Kwa hiyo kile ambacho ninawaambia, mkisikia mahubiri kama haya, yawekeni moyoni. Hakuna jambazi sugu kwa Yesu. Hakuna kitu ambacho kimekuwa chronic kwa Yesu. Unapomkubali damu yake itakusafisha, utakuwa mweupe pepepe. Bwana Yesu asifiwe. Cha kuheshimika, utakuwa chombo kiteule. Haleluya. Usijidharau jinsi ulivyo ukasema mimi siwezi badilika. Hapana, wako wengi waliokuwa zaidi yako. Hata mimi naongea hivi, lakini huenda ikawa kuna zaidi yangu, lakini ile ambayo Mungu alinibadilisha mimi nasema ni asante. Kwa maana hata madaktari, haleluya, madaktari walishindwa kwa sababu waliambiwa, huwa kuna msemo wanasema ukikuta moshi mmoja wa bangi basi ni miaka 7. Sasa kama mimi nilikuwa asubuhi kabla sijaenda shuleni nataka nivute sigara 5 za hiyo bangi, nikaja nikagunduliwa, nikawa sasa sivuti tena, nafanya kuichemsha na chai. Hiyo ndio majani. Bwana Yesu asifiwe. Naiweka kwa moto inachemka ili watu wasisikie harufu kule nje. Kisha nakunywa mpaka ikitoka hapo na sweat mpaka nashangaa, naenda shule. Nikifika hapo ndio nitapata amani. Lakini hiyo ya kwamba haiwezekani, kwa Yesu iliwezekana. Hata niliposikia yule kaka alikuwa na mlango sana. Naye alipokubali tu akaachana nayo hiyo kitu. Kwa hiyo chochote kile ambacho utakikataa na ukikubali Yesu, basi Yesu anakuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka kubadilika kwa Yesu unabadilisha. Vijana, msemo wasipangwiwi achaneni nao, kwa sababu natembea sana kwa vijana. Haleluya. Sio wa Jerusalem, lakini yule ambaye utashikana naye kule nje, usisikilize sipangwingwi. Acha neno la Mungu likupange, likutakase, likuongoze katika njia ambazo zinastahili, kwa sababu hiyo neno ni la baraka ambalo limehubiriwa. Lakini hiyo hiyo ukishuka mpaka 15 utasikia yale ambayo yataongelewa mahali pale. Haleluya. Unaweza kusoma mstari mmoja hiyo 15. Hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28. Sikilize. Sasa Yesu anakuelezea ukweli ya kwamba unaposikia sauti kupitia watumishi, ukizitii ni baraka kwako. Haleluya. Ni uzima kwako. Kwa Yesu asifiwe. Ni nuru kwako. Lakini usipotii, ukisema sipangwingwi, kuna mengine hapo. Haleluya.
Amen.
Inasemaje?
Lakini itakuwa usipoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokuja laana hizi zote na kukupata.
Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu na tufanye bidii kuyatii. Zile laana ambazo Yesu alitutoa kule, tusijaribu kurudi tena. Tusimsulubishe Yesu kwa mara ya pili. Wewe alikuita, alikuona kitu cha thamani. Sasa mwito wake uwe wa thamani katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi mazuri na mtumishi wa Mungu barikiwe sana sana.